Akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Mtu aseme amen. Kizungu inasema and David inquired. He inquired inamaanisha akaenda kuulizia ulizia. Inquiring inamaanisha you need information. Nitafanya namna gani? What do I do to overcome this? Now he went to inquire of the Lord. Nifuate ama nisifuate? Bwana Yesu asifiwe. And he said, shall I pursue after this troop? Shall I overtake them? And he answered him. Now, hapa kuna mambo mawili. Mtu aseme amen. Yaani akauliza nifuate hawa watu, na Kizungu inasema vizuri, je, niwafuate hawa watu, hawa wanajeshi? Alafu nikishawafuata niwapite ama niwafuate tu wapokonye, alafu mimi nirudi nyumbani? Tafadhali nisikilize hivi. Nipeko tu masikio yako kidogo na macho, niangalie. Niwafuate na nikishawafikia niwapite. Yaani kupita inamaanisha unachukua yenye walichukua na unaenda tena unachukua pamoja na zao. Tuwasema amina. Hallelujah. For thou shalt, okay, now the Lord said, he answered him, pursue, for thou shalt surely overtake them and without fail recover all. And so David went and the 600 men that were with him and came to the brook Besor, where those that were left behind stayed. 10, the Bible says, lakini Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Hapa kuna historia ya Daudi ambaye alikuwa ni kiongozi wakati huo, na yeye ndiye alikuwa mwanajeshi ama amri mkuu wa jeshi la nchi ya Israeli. Vile sisi tulivyo hapo wachungaji leo hii, sisi nyinyi mkiwa chini yetu, Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema kwamba tumefanyika makuhani ndani ya Kristo Yesu. Sisi wote hapa, sio mimi peke yangu, sisi wote hapa. Na Daudi alipoenda kuulizia Bwana, inamaanisha wanajeshi hawa watu kulikuwepo na vita, wakatandikana, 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 wakatwakana ile ya kutosha. Cha kushangaza wale Wafilisti wakaja na wakachukua vitu za watoto wa Israeli na wakachukua mpaka na mabibi zao. Na Daudi, cha kushangaza, hata kama mke wake alikuwa amechukuliwa pale ndani, mali zao zilikuwa zimechukuliwa pale ndani, hakuenda kuuliza mwanadamu, aliuliza Mungu aishiye milele. Kuna wakati mtu anaweza akakuacha na wewe unaenda kuulizia watu just because the person looks good, like the way I'm looking. Pengine alikuwa anakuprovidea vizuri, anakupatia pocket money, anakuachia lunch 5,000, lunch peke yake 5,000. Asubuhi amekuachia 3,000 breakfast na mjaza, yaani wewe mtu mmoja 3,000. Lakini kidogo hivi na anakutumia message ama anaanza kuonyesha tabia, na wewe badala ya kuuliza Mungu unaenda unauliza rafiki yako. Rafiki yako anakuambia fuata hiyo maneno amekufanyia hii. Kuna uwezekano tu alikuwa anakufuata, alikuwa anakupenda. Mtu asema anakupenda. Sasa wewe unaenda unauliza marafiki zako, na kumbe Mungu huyu mtu anamuondoa kwa maisha yako, aenda akiendana kabisa. Wengi wenu hamwezi mkaona kiroho. Why? There is a time wakati nilikuwa natafuta kuanzia ministry yangu, there is someone who called me na akaniambia, nimekuona bwana, nilikuwa nafuatilia huduma yako sana, lakini nimesikia hivi na hivi na ningependa nikufungulie huduma. Mtu aseme amen. Lakini nikaenda nikaulizia Mungu, nikakaa kwa maombi, nikaulizia Mungu, Naweza sababu ameniahidi motokaa, ameniahidi mpaka yani renti yangu atakuwa analipa. Mtu aseme amen. Chakula ni yeye anashughulikia, lakini nilienda kwa magoti na nikaomba Mungu na nikaona huyu jamaa kuna watoto kama watano nje ya ndoa yake, hata mke wake hajui, ako kwa huduma kufanya hivi. And that is the spirit yenye ningeoperate chini yake kama ningemkubali, lakini ninaona atanilipia nyumba ya 8,000, hiyo iko na maji moto, hata iko na kila kitu ndani. Wewe tu sasa ni kuishi tu na kukula chakula inakuja vile wewe unataka, vile wewe unataka. Lakini nilienda nikauliza Mwenyezi Mungu, na Mungu akaniambia hapana, huyu ameona wewe ni nani, anataka akutumie pia ikifika wakati na anakutimua, sababu hautakuwa na chochote. Nyumba unalipiwa bure, chakula wewe ni unapewa bure, hata mke wako hata kuheshimu, hata watu wanaokaa karibu na wewe hawatakuheshimu. Ninataka nikubariki wewe na mikono yangu na upite kwa wale wenye walikuwa wameenda mbele yako. Pigia Yesu makofi Bwana. Basi amen. Nikaomba Mungu, nikaomba, nikaomba. Kuna mtu hapa leo hii unadhani kwamba Mungu amekuacha. Ni sio kwamba Mungu amekuacha. He is only not backing you up because he knows you are in the wrong direction and he knows you are in the wrong group and he knows you do not have friends, but you only have parasites. Those who will only depend on you, but they will not be there to stand with you. Inquire of the Lord, and the Lord will give you direction now, now, now. Tunasema amen. Mimi hata kunipatia helikopta na wakati na sasa niende niulize Mungu huyu ako namna gani, na Mungu aniambie bwana, toroka enda kabisa, na kwambia sisimamaki, maana kenge chimiroka hmm? Eh. Siwezi simama hapo, naenda mbio. Mke wa mtu amechukuliwa, ameendwa na mali yote imeenda, na Mungu akamwambia sikiliza, huyu nimekupatia ruhusa ufuate. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kama mtu amekuacha usilie kwanza, nenda kwanza usikilize Mungu anasema nini. Mungu akikwambia wachana na yeye, wachana na yeye, sababu ako na vile anavyoweza kufanya maneno yake. Na akikwambia fuata, inamaanisha huyu mtu hata kusaidia tu saa hii, mpaka mbeleni kutakuwa na mazuri. Na hawa nao ni maadui. Biblia inasema kulikuwa na wengine nao watu 200 kati ya wale wanajeshi waliofaa kufuata hao maadui warudishe vitu ambavyo vilikuwa wamenyakua. Na kuna item here nikapata mchungaji alikuwa anahubiri kuhusu mwizi, jangili, Alshababu, Alkaida ambaye ni shetani. Huyu akikuibia haujuani, unashtukianga tu unapigwa teke ya kisiri na mzee. Yaani vile vile alikuwa anamaliza muda na wewe, yaani siku hizi hana muda na wewe. Yaani siku hizi muko kama ndugu na dada, sipendaki hiyo wimbo ya ndugu na dada hiyo. Yaani mko kama ndugu na dada kwa nyumba. Yaani mnaogopana kiumbe. Mnaogopana hivi hata kuonana hivi ni kama uko unaangalia ndugu yako na yeye hapa anaangalia kama anaangalia dada yake. Shetani ameanza wizi. Lakini leo hii Biblia inasema hivi, Daudi akaulizia Mungu. Leo hii Daudi akaulizia Mungu akamuuliza, nifuate ama nisifuate? Na Mungu akasema fuata, hata ikiwezekana ufuate na uwapite. Pursue them. Pursue sio follow, sio following. Pursue inamaanisha ni I don't know, ni kama yani kufuata kwa kutaka kitu fulani. Fuatilia hivi. Anaanza kuiba, anaiba, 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 kila kitu inaenda. Saa hii uko hapa mbavu zinauma, sijui moyo inauma, moyo sijui inataka kufura. Ukilala hivi uchungu yenye unasikia ni kama ukiamka asubuhi ni kama ulikuwa unabeba magunia ya simiti usiku. Shetani uli ilianzia wapi? Where did this start from? Tunasema amen. Hii ilianzia wapi? Ulcers zilianzia wapi? Pressure ilianzia wapi? Nilikutana na mama mmoja akanipigia story moja, akaniambia mimi nilikaa nikiwa bikira, wacha Hakuna mabikira siku hizi.